Tunafurahi sana sisi kama Taifa Gesi kwa kufika leo hapa kwa ajili ya kuwakabidhi rasmi bajaji hii ambayo tumeinunua kwa ajili ya support ya halmashauri kwenye mambo ya ukusanyaji wa kodi. Tunaelewa changamoto ambazo zipo katika ofisi zetu, na sisi kama Taifa Gesi, hii ikiwa ni mojawapo ya activities zetu za CSR, Corporate Social Responsibility. Tunafurahi sana kwa vile mliweza kutufikia sisi, mliweza kutukimbilia kwetu sisi mkijua kwamba tutawasaidia, na kwa vile pia tunajua tumetengeneza mahusiano mazuri baina yetu na nyinyi halmashauri na vile vile jeshi la polisi hapa Kigamboni. Kwa hivyo leo tumeona ni vyema tuje hapa kwa ajili ya kuwakabidhi rasmi hii bajaji ambayo tumeinunua kwa zaidi ya takriban shilingi milioni 10, na hii tunajua kwamba itaweza kufili ile gap ambayo mlikuwa mnaihisi kwamba kuna gap fulani kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi.
Mimi nilikabidhiwa usafiri huu na mimi nakukabidhi wewe kama ulivyosikia, umetukabidhi usafiri huu ili kuweza kusaidia ukusanyaji wa mapato. Tunatambua kwamba mapato katika manispaa yetu ni kipaumbele cha kwanza. Kwa na mimi nakukabidhi kwako.
Nashukuru sana Mheshimiwa DC. Hiki kifaa na kwa idara kinachokwenda ni kweli wamekileta muda mwafaka. Niseme tu kwanza nitarajie kuwa kitatumika kwa makusudi kama ilivyokusudiwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi katika manispaa ya Kigamboni kuna maeneo ambayo ni shida pia kufikika kwa gari za kawaida. Kwa hiyo kwa nyenzo hii sasa hata kule squat tutaingia na kodi tutazipata, na tutarajie kupandisha mapato ya kwenye eneo la kodi ya ardhi, ya pango la ardhi. Kwa mimi niwashukuru sana wadau wetu wa Taifa Gesi, na niombe kwamba huu ni mwanzo na tunapenda pia waendelee kutusapoti kwenye maeneo ambayo pia tutahitaji. Lakini ningeomba kupitia tukio hili wadau wote walioko Kigamboni pia waige Taifa Gesi ili wawe wanatoa ile CSR, kwa sababu wako wengi tunao, lakini Taifa Gesi wakiwa ni miongoni mwa wale ambao wameonyesha mfano. Kwa tungependa sana Mheshimiwa DC, ofisi yako basi kupitia wewe wadau hawa wawe wanatupa ushirikiano wa namna hii, kwa sababu tunaamini serikali haina uwezo wa kufanya kila kitu, lakini wadau wanaweza kufiri gap ambapo sisi manispaa tunakuwa tumeona tumeshindwa kukamilisha. Niwashukuru sana na nikushukuru sana Mheshimiwa DC kwa ofisi.
Asante.